إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022 miladia, sawa na tarehe 22 mwezi wa 8 Shaaban 1443 Hijria, tukiwa katika khutba yenye unwan na tunufaike kwa kunyamaza, na tunufaike kwa kunyamaza. Khutba hii tukisema imelenga mwezi ulotulenga ama yakabiliana na mwezi uliotukabili, lakini pana kufaa kunena panapostahiki kunenwa na pana kufaa kunyamaza panapostahiki kunyamaza. Na hili latupa sisi maana ya ibada kwenye kunena na ibada pia kwenye kunyamaza, kwamba kuna kunena kukawa ni ibada ukapata thawabu, kuna na kunena kukawa si ibada ukapata dhambi. Haya yakabili kwenye siku zote katika maisha ya mwanadamu na kwenye miezi yote ya Mwenyezi Mungu, lakini tukisema kwa mwezi uliotukabili mimbabi aula, kuna pahala pastahiki unyamaze upate thawabu, na pahala pastahiki useme upate thawabu. Pana watu katika mujtamai wetu wastahiki wewe unyamaze mbele yao ili upate thawabu, na pana watu kwa wema wao na kwa uzuri wao wastahiki unene mbele yao upate thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili jambo la kuzungumza kuna amri mbili ya 70 Suratul Ahzab na 83 katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab asema, waqulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Sasa amri ya kusema maneno mazuri, bila shaka huwezi kusema maneno mazuri ukakosa thawabu, mbali ya faida alizozipanga Mwenyezi Mungu kuzipata mwenye kusema maneno mazuri. Isome aya kuanzia mwanzo, kwa sababu pana muito wa Rahmani kwa wenye imani. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
Faida zinazopatikana, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Katika 83 Suratul Baqara, amri ya Mwenyezi Mungu ilikuja kwenye waqulu linnasi husna, semeni kuambia watu maneno mazuri. Sasa mkisema kuambia watu maneno mazuri, bila shaka itakuwa ni thawabu. Fi haqqi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilima kizuri ni sadaka. Waqulu linnasi husna. Sasa Alimamu Shafi'i rahimahullah asema, na kusema huku kwa Imamu Shafi aliwahi kusema katika diwani yake, lakini hapa na unajibu lake kama aliulizwa. Imamu Shafi akaweka wazi kwa namna ya baadhi ya watu, asema qalu, watu wasema, walisema maana kumwambia Imamu Shafi, lakini pengine tuweke wazi hapa, tukifanya mukarana wa maneno ya Imamu Shafi ya hili alilolinena katika hii khutba ambayo ninaitoa, ilikuwa na mkutano wa maneno gani mengine mpaka Imamu Shafi akasema hivi. Aliwahi Imamu Shafi kusema sakattu ani safihi fadhanna anni ayaitu ani jawabi wama ayaitu. Sakattu ani safihi, nilinyamazia safihi. Wajua kuna watu wema wazuri, kuna na masafihi majahili. Sasa hawa ambao ni masafihi majahili, Imamu Shafi asema sakattu ani safihi, nilinyamazia safihi, mjinga ndiye safihi. Sasa kule kunyamazia, Imamu Shafi asema fadhanna anni ayaitu ani jawabi wama ayaitu, akadhania hu mtu safihi kwamba mimi nimeshindwa na kujibu, lakini sikushindwa na kujibu. Hakuna ambiwa jambo akashindwa kujibu, lakini niliamua kunyamazia, yeye akaona ayaitu anil jawabi, nimeshindwa kujibu na sikushindwa kujibu. Lakini Imamu Shafi hapa kalenga nini? Asema ukinjibu safihi, fa in ajabtahu faqad farajtahu, ukinjibu mtu safihi umempa faraja. Wa in khallaitahu kamadan yamutu, lakini ukinyamazia ukamwata na huzuni zake atakufa. Sasa kuna watu wafaa wanyamazie. Sasa hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani masafihi hawakosekani. Sasa shati uwe na makini sana ili usiharibikiwe na ibada yako ya saumu. Sasa tukikutanisha maneno hapa, Imamu Shafi asema qalu, wasema watu kuniambia, sakata waqad khusimta, qultu lahum, umenyamaza na hakika umefanyiwa uchesi wewe, watu wamekufanyia ugomvi wewe, wamekufanyia uchesi ukanyamaza. Qultu lahum, nilisema kuambia wao, innal jawaba libabi sharri miftahu, hakika jibu kwa mlango wa shari ndiyo funguo. Jibu kwa mlango wa shari ni funguo. Sasa safihi akinitukana, kijibu nimefungua mlango wa shari. Wasamtu an jahilin au ahmaqi sharafun, na kunyamaza kunyamazia jahili au mpumbavu sana ukinyamazia, sharafun ni sharaf. Wa fihi aidan lisauni al-irdi islahun, na hilo la kunyamazia hivyo hivyo kwa kuhifadhi hishma ni maslahi. Ni maslahi kuhifadhi hishma, wewe kuamua kunyamaza. Kwa hivyo nufaika kwa kunyamaza, hususan katika mwezi uliotukabili. Kunyamaza ni nini? Hii asamtu Ulama wetu wasema imetokamana na fiili swamata, na swamata bimaana sakata, amenyamaza, walam yantiq, hakutemka. Kisha wenye hekima husema wala hikmata kasamti, hakuna hekima kama mtu kunyamaza. Wakati kunyamaza hakuna hekima kana kunyamaza. Kuna tofauti gani kati ya samtu wasukutu? Wanavyuoni wamezungumza mengi kutofautisha matamko mawili haya, lakini tutosheke na nukta mfupi kulingamana na ufupi wa wakati. Kuna walosema as-sukutu imsakun anil kalami haqqan kana au batila. Hii as-sukut ni mtu kujizuia na maneno yakiwa ya haki ama yakiwa ya batili. Lakini as-samtu fahuwa imsakun an qawli al-batili duna al-haqi, ni kujizuia na neno la batili bila haki. Kwa maana neno la haki usijizuie watakulisema, neno la batili jizuie usiliseme, ili upate thawabu kwa kujizuia na maneno ya batili na upate thawabu kwa kunena maneno ya haki. Intabihu, intabihu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana tawila sukuti, alikuwa mara nyingi kunyamaza, alikuwa ni tawilu sukuti. Kana Rasulullahi tawila sukuti la yatakallamu fi ghairi haja. Mtume alikuwa hazungumzi bila haja, hazungumzi bila haja, si mtu kulepuka lepuka tu, kuropokwa ropokwa tu. Tayib, wa idha takallama yatakallamu bijawami'il kalam, na mtume akizungumza alikuwa akizungumza bijawami'il kalam. Jawami'ul kalam ni neno la mtume fupi moja, lakini liwe na maana mengi. Hakadha kana al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, wa kana la yatakallamu fi ma la ya'nihi, mtume alikuwa hazungumzi asiyomuhusu. Sikilizeni sana, ikiwa kweli twampenda mtume, tukimpenda mtume tumuige mtume, na hususan twalenga mwezi uliotukabili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazungumzi lisilomuhusu kabisa. Wala yatakallamu illa fima yarju thawabahu, alikuwa hazungumzi isipokuwa kwa jambo ambalo atarajia thawabu zake. Jambo ikiwa atarajia thawabu, kizungumza atapata thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza, ndipo akasema haya, na kwenye uchunguzi wa hadithi nimeiona ni hadithi sahihi. Akasema haya Mtume, man samata naja, yoyote mwenye kuamua kunyamaza hufaulu. Ukaamua kunyamaza hufaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hili, venye kutushereheshea walisema ei sakata ani sharri, mwenye kuamua kunyamaza, kunyamazia shari, naja faza, atafuzu, wa dhafara bikulli khairi, na atafaidika kwa kila jambo la khairi ukilinyamazia shari. Au naja min afati darain, au ataokoka na maafa ya nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhira. Ataokoka kwa sababu ya ulimi huu. Na tarafu lisan, ncha ya ulimi ndio iloporomosha wengi na ndio ilofelisha wengi na ilowatia watu katika maafa. Al-Imamu Al-Ghazali asema hivi, man taammala jamia afati lisani, yoyote mwenye kutaamali, mwenye kuzingatia maafa yote ya ulimi, alima, atajua annahu, yakuwa idha atlaka lisanahu lam yaslam, mtu akiuacha ulimi wake hapati salama. Na kuna watu katika ulimwengu huu, si maimamu, si maamuma, si mashehe, si wanafunzi, si maduati, si maulama, si mamwenye, yani kiufupi watu ambao huu ulimi wameuacha, hawafikirii wakati watakapozungumza.
Na ukitofikiria wakati unapozungumza, ulimi wako utakutia kwenye maafa. Sasa mtu kama huyu ndiyo afae kunyamaziwa. Sikiliza maneno mazito ya Al-Imamu Al-Ghazali, man taammala jamia afati lisan, yoyote mwenye kutaamali maafa yote ya ulimi, alima annahu idha atlaqa lisanahu, atajua kuwa mwenye kuacha ulimi wake lam yaslam, hasalimiki. Wa ba'da dhalika, na baada ya hapo, ya'rifu sirra qawlihi sallallahu alayhi wasallam, atajua siri la neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man naja man samata naja, yoyote mwenye kunyamaza atafaulu. Taamali hapo, kwa sababu la Mtume sallallahu alayhi wasallam halianguki. Ibn Abdil Barr rahimahullah wasema, alkalamu bil khairi, maneno ya khairi ile waqulu qawlan sadida waqulu linnasi husna alkalimatu tayyiba sadaqa. Ibn Abdil Barr rahimahullah wasema alkalamu bil khairi, maneno ya khairi ni kama min dhikrillahi, kumtaja Mwenyezi Mungu, wa tilawati alquran, na kusoma Qurani, wa a'malul birri afdalu min as-samti. Sikia maneno ya ulama, na matendo ya wema mtu akiyatenda ni bora zaidi hata kuliko kunyamaza. Matendo mema ni bora kuliko kunyamaza. Wakadhalika alqawlu bilhaqi, hivyo hivyo kunena maneno ya haki. Walislahu baina nnasi, na kusilihisha baina ya watu. Angalia hata hivi sasa utakuwa hutumiwa na mameseji tu, basi tusameheane, kama tulikosana tusameheane. Nini? Watu waona kwamba kuwa Ramadhani imekabili. Sisemi ni mbaya, si ubaya, au sivyo? Si ubaya, lakini la kusameheana halitaki mwezi fulani, mwezi fulani, basi huu mwezi tufanye sisi ndio kusameheana, kutakiana radhi nini. Ehe, ukitoka itakuwa la kusameheana hakuna tena. Nkana mfano kutakana msamaha mapema, lakini angalia sisi tumezoea. Pia sisemi ni makosa, msinielewe makosa, sisemi makosa. Sisi hutaka watu wasameheane. Bwana, jeneza hii hapa, tunamuomba kila mwenye alionkosea ansamehe, tunswalie, apokewe mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa mzuri. Waislamu waheshimiwa, tukiwa sisi ni watu wa tadaburi na tumeamrishwa kuizingatia hii Qur'ani. Guarantee yako ya kwamba ule ulowataka watu wansamehe, wakiwa wansamehe, ujuzi wako kwake kwa kuwa ametoa msamaha uliopata wapi? Si makosa watu wasamehe, lakini hatuoni ya kwamba kuwa aula bora ni kusameheana mapema kabla majeneza hajaletwa katika misikiti. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni wenye busara, zingatieni wenye akili na wenye busara na wenye akili na wenye tadaburi, si wengine zaidi sisi Waislamu, kwa sababu tumeteremshiwa kitabu liyadabbaru ayati, ili wazingatie aya zake. Kusamehewana mapema, ikiingia Ramadhani watu safi, na Ramadhani iwe shindikizo zaidi kwenye watu kusameheana wakati wowote. Tayib, wal islahu baina nnas wa innama samtu lmahmudu, lakini kule kunyamaza ambako kuzuri, kuna kunyamaza kuzuri, kunyamaza ambapo si kuzuri. Kunyamaza ambapo kuzuri ni safihi ya kutukana, ukaamua kunyamaza, kunyamaza ambapo kuzuri. Kunyamaza ambapo si kuzuri ni mtu kuzungumza maneno ya munkar, kutenda matendo ya munkar, ukasema nitanyamaza. Kunyamaza huko si kunyamaza kiuzuri. Kila kitu dini pahala pake. Hii dini haihitaji mkono wa yoyote, wala hii dini haihitaji pambo la yoyote. Sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgha, pambo zuri la Mungu.
Nani mzuri wa kupamba dini kumshinda Mwenyezi Mungu? Angalia kila kitu pahala pake, kunyamaza pahala pake, dini, ibada, thawabu. Kunyamaza pahala pengine si dini, si ibada, dhambi. Kunena pahala pengine dini, thawabu. Kunena pahala pengine dhambi, munkar. Kila kitu pahala pake, na ukikitoa hiki ukikileta utakapo, haitwi tena dini, huambiwa umeharibu kwenye mambo yote. Hebu venye dini ambavyo ni Waislamu walopewa dini ya Kiislamu, waloitwa jina la Uislamu, dini ikawa dini ya Kiislamu, hebu na wazingatie kwa Uislamu wao, kwa dini yao, kwa jina lao, kila kitu wakiweke pahala pake. Wapi pataharibika katika suala hili la dini? Tuloharibu ni sisi wenyewe. As-samtu al-mahmudu wa innama as-samtu al-mahmud, kunyamaza kule ambako ni kuzuri. As-samtu anil batil, ni hili jambo la batili, ukanyamaza, usinene maneno ya batili, usinene maneno ya batili. Kunyamaza huko ni kunyamaza ambako kushukuriwa. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Na yote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho. Imagine kuamini, kumwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho yamefungwa kwenye mambo mawili, kunena ya kheri ama kunyamazia ya shari. Ikiwa unalo la kunena, nena. Huna la kunena, mama, nyamaza, usinene kwa sababu huna la kunena. Ni hadithun sahihun rawahu al-Bukhari fi sahihihi. Waislamu watukufu, Ibrahimu ibn Adhama yaqulu, asema, sikiliza haya maneno, asema hivi: kana yuqalu, kulikuwa kwa sema. Ibrahimu ibn Adham asema kulikuwa kwa sema, laisa shay'un ashadda ala iblisa min alalimi, hakuna kitu ambacho ni ashadi, hakuna kitu ambacho ni kikali sana. Kama tusema hakuna silaha ambayo ni kali sana kwa Iblisi, min alalimi alhalimi, kuliko mwanachuoni alhalimu, mpole mtaratibu. Sikiliza, huyu mwanachuoni mpole mtaratibu alivyotafsiriwa. Hakuna kitu kikali sana kwa Iblisi kuliko mwanachuoni mtaratibu. Mwanachuoni mtaratibu wa aina gani? Idha takallama takallama biilmin, akizungumza huzungumza kwa elimu. Akizungumza hazungumzi porojo, hazungumzi porojo. Akizungumza kutaka kubainisha ahkami za sharia zinazofungamana na Qur'ani, zinazofungamana na ahadithi zilizoswihi, takallama biilmin, huzungumza kwa elimu, na bayana yake ni bayanan shafian kafia, si porojo nyingi tu, si porojo nyingi. Hata akitaka kurudi, mfano pana pahala pamekoseka, ama pana mwanachuoni amekosa katika maneno ama katika nini, hata kirudi zile rududi zake zile ambazo mwazituma kama radi, ukizisikia utasema fulani amefanya radi kumrudi mwanachuoni fulani, lakini raddan ilmiyan shafian kafia, radi za kielimu zenye kupoza, zenye si radi za kichuki, si radi za kufarikanisha, si radi za kutenganisha. Angalia ametafsiriwa, huyu ni mwanachuoni ashadda ala Iblis, alalimu alhalimu, idha takallama takallama biilmin, akizungumza huzungumza kwa elimu. Wa in sakata, na akinyamaza, sakata bihilmin, hunyamaza kwa upole na utaratibu. Hapa pastahiki ni nyamaze, tanyamaza kwa utaratibu. Hapa nastahiki ni nene, tanena kielimu.
Usiseme tu kiporojo. Isitoshe, msikilize bwana Ibrahimu ibn Nasr. Ibrahimu ibn Nasr anasema hadathana Ibrahimu ibn Bashar, ametuzungumzia sisi Ibrahim kijana cha Bashar. Qala, asema hivi, ijtama'na dhata yaumin fi masjidin, tulijikusanya siku moja msikitini. Na watu pia hujikusanya katika misikiti. Kama hawakujikusanya ndani ya msikiti, iko desturi ya kujikusanya watu nje ya msikiti, kwa sababu misikiti mingine kumejengwa na baraza baraza, au sivyo? Baraza za kupiga kahawa. Kisha kupiga kahawa kiemeni ikakukoa, stimu zikawageji, tena huwa maneno tu, porojo tu. Hujengwa kukivundwa, huolewa kukiatanwa. Kahawa sikunena kuhusu gati, gati yake mengine hiyo kahawa tu barazani. Sasa hapa kwenye hili baraza ambalo si ndani ya msikiti, ni nje ya msikiti, kuna sharia imewekwa. Ni pale nikamwambia dini haitaki mkono wa mtu. Nyinyi msione kwamba lakini mbona wakali tu. Dini yataka ukali pahala pake na yataka utaratibu pahala pake. Ndipo kwenye dini hii kuna maswahaba walolingana na mitumi kwenye ukali na kwenye utaratibu. Nieleweni vizuri sana. Ibrahim Khalilur Rahman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfananisha na nani? Alimfananisha na Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq kafananishwa na Ibrahim, tena kwa maneno tu. Wakati wa asra ghazwati Badr, macheka walochekwa katika vita vya Badr, walofanya uharamia kweli kweli. Mtume asema, hebu ngoja nishauri maswahaba wangu. Akamwita Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, akamwambia hawa ndivyo walotutoa majumbani, walotutoa mijini, wakatupokonya mali yetu, wakatutesa kweli kweli. Leo tumewadhabiti, wewe waona tuwafanyeje? Wallahi, Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akatoa fikra ya utaratibu kabisa, ikiwemo fikra ya kwamba ikiwa miongoni mwao pana wasomi, basi apewe watoto 10 awasomeshe, wakijua kusoma aachwe huru, lakini iko wanaosema tuwasamehe. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, ngoja ni shauri na Umar. Akaitwa Umar. Umar, jamaa ndio hawa, wasemaje? Umar akasema tuwachinjeni wote, tuwachinjeni wote ili iwe onyo kwa wengine. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ama wewe Abu Bakar hukumwata pahala Ibrahim, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Hukumwata pahala Ibrahim. Naam. Ama wewe bwana Umar hukumwata pahala Nuhu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Na Umar aliutumia ukali pahala stahiki, na Umar katumia utaratibu pahala stahiki, ambapo Abu Bakar alikuwa ni mtaratibu sana, lakini si kwa kuwa kwa Abu Bakar haukupatikana ukali katika safari ya maisha yake, wala Umar alikuwa mkali sana, haukupatikana utaratibu katika safari ya maisha yake. Zisomwe tarehe za Al-Khulafa ar-Rashidun tuone matunda ya da'wa zao. Ni huhu Umar radhiallahu anhu asema, tukiweko barabarani twataka tuwe kifua mbele, twazungumza kwa ukali kweli kweli, lakini tukiweko nyumbani kwa bibi zetu tuonekane baridi baridi. Anenao hayo nani? Ni Umar. Utajasiri useme Umari huu mkali, kumbe nyumbani hutawala. Ha, mambo fulani ametawala, fulani hana sauti, fulani huchwa vijana pua, fulani huchwa ndevu, fulani kuna nazi, Fulani hupika sa ndenyu Waswahili, hao ya Waswahili. Lakini ukienda katika matimbuko ya dini, wallahi billahi, nafaa kuna nazi. Kwa nini sikuna nazi, sikuna ndembo wangu tena ndembo kamwekea na stuli hapa, keti uangalie ninavyokuna mimi na unavyokuna wewe, hodari mnane. Lakini hayo liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, hayo kwa mtu ambao ajua utamu na uburuda wa maisha ya ndoa. Asojua uburuda wa maisha ya ndoa ataiona ni mbabe tu. Hata mke wako akwambia hebu mfagilie nami hapa mpate kuweka jiko. Ala, ndilo kuolea, ndio ubabe huo, ndio ushujaa huo. Nendeni katika hayatu sahaba na turudi katika hayatu tabi'in, tutapata ramani kamili ya dini yetu na kupata kama ramani kamili ya Uislamu wetu. Ijtamana dhata yaumin, tulijikusanya siku moja, fi masjidin, katika msikiti. Sikia maneno, fama minna ahadun illa takallama, hakuna yoyote katika sisi isipokuwa alizungumza ndani ya msikiti, kila mmoja alizungumza lake. Illa Ibrahim ibn Adhama, isipokuwa Ibrahim ibn Adham alikuwa amenyamaza kimya. Fa innahu sakitun, alikuwa kimya amenyamaza. Fakultu, nikasema, lima la tatakallamu, kwa nini wewe huzungumzi na kila mmoja amezungumza ndani ya msikiti? Faqala, akasema, sikia maneno, alkalamu yudhhiru humkal ahmaqi, maneno siku zote hudhihirisha upumbavu wa mtu mpumbavu sana. Tumeelewana sana? Angalia, waweza ukawa ni mpumbavu sana, samani sana, elewa hai ibara, usije ukausulubi kwamba kwa umetukana, au sivyo? Sababu Bahero kina kitu ametukana, Bahero kina kitu ametukana. Angalia, maneno hudhihirisha upumbavu wa mtu mpumbavu sana. Wewe waweza kuwa ni imamu wa wapumbavu, lakini ukawa hutemki, ni upumbavu wako tu ugende katika kifua chako, hakuna atakayekujua kwamba kuwa ni mpumbavu. Lakini siku utakapoifanya taka kuzungumza kwenye mabaraza na ni mpumbavu wa kuveshwa kilemba, watu wote watajua, ewe kumbe huu ni imamu wa wapumbavu, na siku zote ulikuwa hujulikana. Tumeelewana sana? Kisha wa aqla al-akili, na kuzungumza hudhihirisha akili ya mwenye akili. Aweza mtu akawa amenyamaza kimya, akizungumza mara kwamba siku zote wewe kimya umetunyima faida nyingi sana. Sikia maneno ya hikma. Tayib, faqultu, huyu bwana akasema, la natakallamu idha kana hakadha alkalam, kwa hivyo hatutonena tena ikiwa maneno namna hii. Faqala, akasema, ukijifinika kwa kunyamaza, ukiamua kunyamaza, fatadhakkar salamataka min zalali lisani, kumbuka usalama wako kwa kuteleza kwa ulimi. Ulimi hauna mfupa, mara utakuwa umecheleza. Wa mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala, na ukamilifu wa pekee ni wa Mwenyezi Mungu. Waweza ukazungumza hukukusudia kukosa, mara ukakosea. Na kuna watu waochee kana chui kumwochea mpaa na kana simba kumwochea mbuzi hivi, na kana miteva ambao iendeme ikabilie yao kipichacho ukivuchia mai, ama akazunguka kwa mfumo kiacho akakivuchia mai. Wako wacho wa sampuli hiyo, wao wataka zalal, wataka halal, wataka zalla, kuteleza tu. Akikuteleza hiyo ni issue sasa hiyo, aanze kukuchangaza uovu kwa watu. Lakini sasa mtu kama huo akianza kuzungumza mawili yatadhihiri, ima litadhihiri ya kwamba ana akili sana na umenyima watu kheri nyingi, ama akizungumza ni kheri kutotemka kwenye kuzungumza kwake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ila 'ilmi ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Tusisahau baada salati al-maghrib tutakuwa na muhadhara hapa, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine unaweza kusema ni maudhui kuzungumzwa na mashekhe wengi. Naam, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lakini tutaka kutafuta namna nyingine akuzungumza upokezi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqimis salat.